Tukaona kwamba kuwapa mradi wa cherehani wa ushonaji ni kazi ambayo watu wote wanaweza kufanya na kwa urahisi pale walipo.
And so we saw that giving them tailoring machines is going to be a good contribution to the society to make them to be able to do a better work where they are.
Na tukaanza kuwafundisha namna ya kuweza kuanzisha miradi midogo midogo na namna ya kutunza hesabu za kazi zao.
And we began teaching them small business, how to start small scale businesses and also how to do their accounting for their businesses.
Na baada ya kujua kwamba wamejua kwa sehemu, tukaona tuwaletee cherehani.
And when we saw that they have now learned at a certain level, so we brought them the tailoring machines.
Na sasa tumewagawia cherehani ili waanze mradi wa pamoja kama kijiji.
And now we have donated those tailoring machines to them so that they may begin a community project.
Na mradi huu ni mradi wa endelevu.
And this is a progressive community project.
Kwa sababu tulifanya mpango wanakuwa na uongozi ambao unaangalia kile wanachokifanya.
Because we established a community leadership which is going to oversee what they are doing.
Wana mwenyekiti,
They have their chairman,
wana mtunza hazina,
they have the accountant or the treasurer,
wana katibu wa mradi,
and also they have the secretary for the project.
ili fedha wanazozalisha kwenye ushonaji huu waitunze kwenye mfuko wa pamoja,
So that when the income that comes from this project, they are going to save it together.
na wanaweza wakanunua cherehani zingine zaidi na kuendelea kuwapa wale ambao hawajapata.
And I can also buy more tailoring machines and to donate to those who don't have them.
Lakini na sisi tunaamini kwamba Mungu atatufungulia milango zaidi, tutaleta cherehani zingine zaidi ili wapate watu wengi zaidi.
But we also believe God's going to open more doors and going to bring more tailoring machines to give to more people.
Wakina mama tulikuwa chini, sasa hivi tutainuka, tutaenda mbele.
We thank you so much for bringing this project to us now. We